Ajali iliyotokea maeneo ya Mwananchi Mandela Road iliyohusisha gari kubwa yenye tenki ya mafuta ya kampuni ya LGD na daladala ya Kinyerezi Makumbusho. Madereva pamoja na mashuhuda walikuwa na haya ya kusema.
Naitwa Rashid Meja, ni dereva wa kampuni ya LGD, ni dereva wa gari namba T 569 DLQ ambalo mnaliona hapa mbele yenu. Nimetoka kupakia tipa safari na naanza safari kuelekea Kongo. Kwa bahati mbaya nimefika hapa maeneo ya Tabata na karibia external. Mbele yangu kulikuwa kuna gari ambalo ni bovu limeharibika. Sasa nikajitahidi kuwasha indicator kuanzia mita nyingi, ambayo kiasi kwamba gari langu hapa likichukuliwa na mwandishi hapa ataliona kwamba limehama kutoka mbali, usawa mbali, lakini nyuma yangu ilikuja daladala ikagonga, kama mnavyoona imegonga hiyo side mirror hapo, ndio damage ambayo imepata. Na gari hili lilikuwa liko na abiria. Ili gari la daladala limewasha indicator umbali mrefu, mita isiyopungua 70 mpaka 80, lakini yeye ameforce, matokeo yake amekuja kugonga side mirror yangu. Sasa tuko hapa ndio tunasubiri wana usalama barabarani waje waangalie, wapime, watupe. Mimi sina kero kwa madereva wa malori, nina kero tu ya kero yangu mimi kwa madereva wa madaladala na magari ndogo. Huwa mara nyingi kuna vitu vinaitwa fare huku barabarani. Kama gari langu linavyoonekana tena, narudia tena, gari langu limeshahama, limehama upande mwingine, limerudi upande mwingine. Ni kwamba mbele yangu kulikuwa kuna gari bovu, kwa hiyo nahama site upande wa kulia narudi kushoto. Lakini mwenye daladala ameona kwamba hiyo nafasi inamtosha, akaamua kupita kwa spidi, nikagonga side mirror yangu na daladala iko mbele hapo. Kwa hiyo kero yangu mimi iko kwa hawa watu, nafikiri wote ni madereva barabarani, tunapaswa kuwa na upendo na kuwa kuna kitu mara nyingi tunatumia madereva kinaitwa fair. Mwenzako huko upande mwingine akitaka kuhama kwenda side nyingine, kama amekupigia indicator na site inamruhusu kupita, basi umwache aende, usimbane. Hakuna tatizo lolote linalofanya wewe umbane, ni kumwacha aendelee na safari ili tuende safari salama.
Kwa jina naitwa Nasir Rudini. Kwa ufupi au vipi? Mimi nilikuwa natoka huku, ila huyu mshikaji huyu mwenye hii Scania dereva wa lori, ambapo mbele yangu hapo kuna kuza mbili na mimi ambaye nikiwepo nyuma yangu, umeona? Tulikuwa tunaenda mwendo mdogo mdogo, ambapo mbele kwa kuna lori liloharibika. Ila ukiongozi nahisi katika uendeshaji wake mwenyewe hakutumia umakini wa kuangalia mila yake. Umeona? Kwa sababu hesabu yake alopiga akajua hii daladala hapa ishamaliza, kwa hiyo akataka na force kuingia. Kwa kuforce kwake yeye kuingia ndo kapita na hii mila hiyo kwa nyuma. Maana mimi niko na mila nyuma hapo ukiangalia. Ndio hiyo alokutana nayo, ndo akadondosha mila yake. Hapo sasa mimi naona changamoto sana ya madereva malori ndio wanakuwa na changamoto sana kwa sababu wana ile kuforce. Unajua hapo wanakuwa na jirasi zao. Maana kibao sasa sina kwa guarantee tumetanua service road, ninaomba kuingia na tukaziaga mara kibao tu. Kama hivyo nishapoteza muda kama hivi tokea muda nilipopata ajali hapa. Mila nishavunja hiyo mila karibia shilingi 20,000, umeona?
Na abiria wako je, wako salama?
Na abiria wako salama ila wameshashuka na nauli zenyewe nishazirudisha mpaka sasa hivi.
Kwa jina naitwa Juma Kawambwa. Naizungumzia hii ajali jinsi ilivyotokea. Kuna lori moja la kampuni ya Mo lilikuwa limeharibika barabarani upande wa kulia, alafu sasa ndio likaanza kuweka foleni. Kuna ile gari kampuni ya gari ambalo la mafuta la kampuni ya LGD lilivyokuwa linakuja likawasha indicator ili liingie kushoto, likawa linapiga honi. Ilivyoingia kanyaga mstari inaanza kuingia tu, kabla haijamaliza yote akatokea dereva ambao wa daladala. Dereva daladala kama unavyojua kawaida yao huwa wanapendaga kuwahi, hawanaga fare barabarani. Pamoja na honi na kuona indicator, lakini bado hakutaka kumfanyia fare wa lori, akaforce kupita. Katika kuforce kupita, gari inataka kumalizikia mwishoni kabisa kwenye paa kuna kisaidi mira kwa kimekaa kimetokeza, ikashika side mirror ya lori ikavunja. Kwa ndo jinsi ajali ilivyotokea. Kwa chanzo ni dereva wa daladala kutokutii sheria barabarani na kutokuwa na fare kwa dereva mwenzake wa lori, ndo akamsababishia ajali kama hivi mnavyoiona hapo kwenye hiyo picha. Ushauri wangu kwa madereva wanaoendesha vyombo vya moto wawe makini barabarani na wafuate sheria. Jinsi kama dereva mwenzako unapoona kwamba anakuashia indicator aidha anataka kuingia kushoto, basi umfanyie fair aweze kuingia aendelee na safari. Sasa unapoona dereva mwenzako anaomba msaada kwa kufanyia fair na ukashindwa kumpa msaada, madhara lazima itokee ajali. Kwa hiyo nawashauri wawe makini barabarani na wao wanapeana fair za barabarani kuepushana na majanga ya ajali ya kila siku.
Kwa jina naitwa Rashid Huseni, ni mfanyakazi, nimetokea kufanyia kazi maeneo ya Tabata. Nimepanda daladala hii, nilikuwa naelekea maeneo ya Makumbusho. Wakati tumefika eneo hili la ajali, kama mnavyoliona, mimi nilikuwa nimekaa siti ya nyuma katika upande wa daladala. Mimi niliona kilichotokea kwa sababu dereva yeye alikuwa anaendesha daladala yetu, alikuwa yuko mbele, kashatoka, kashapita. Wakati anaforce kupita huyu mwenye lori na kashakataliwa hawezi kupita, yeye akajua hii daladala kwa nyuma ishamaliza ni fupi, wakati kumbe hii daladala kwa nyuma ni ndefu. Akagonga setimila ya nyuma ya kwake ikadondoka yeye. Yani yeye amegonga kutumia setimila yake, akagonga setimila ya daladala, afu ndio ya kwake kudondoka, afu akashuka hapo hapo kwa hasira na kuja kumwambia mbona umenigonga, wakati yeye ndio amefanya makosa. Amemgonga mwenzio kwa nyuma akiwa anapita, alafu akamshukia kwa hasira na kumwambia kwa yeye ndio kamgonga. Hata ukiangalia kwenye mstari unaona kama kabisa yeye mwenyewe wakati anaendesha lori lake hakuendesha kwa umakini. Kwa hiyo mimi namshauri, tunashauri madereva wote wa malori wanavyokuwa wote kwenye barabara, kwa sote ni madereva, wajaribu kuwa makini. Wawe makini sana, wawe na upendo wa umoja. Umoja ndio kila kitu.